Kabisa.
Kabisa.
So Mr. Songa Songa, naona umebeba karatasi bana. Inaweza kuwa maybe umeunda bajeti yako ya hapa Jacaranda. Juu hii Jacaranda inasemekana pia ni bunge la kitaifa.
Umejua hapa Jacaranda ni bunge ya, yani Kenya mzima. Unaona Kenya mzima. Na Songa Songa ndiye Minister of Finance. Mimi ndiye nachapa hesabu hapa home and away, yani hesabu ya kila kitu mimi ndiye nachapa.
So leo umetuandalia nini ndugu yangu?
Leo hii sijaibeba karatasi. Sijaibeba karatasi, lakini leo nataka kumwambia Wakenya, polisi wanaumia. Polisi wanaumia na wanaumia sana. Kuna kitu nataka nisome hapa, nataka wajue mahali wakati kwe wako wale wakaiti bado wanaumia kabisa.
Kwa hivyo uko na bajeti ya polisi?
Nimeshapiga hesabu mpaka nikafika mahali wanaumia.
Hatupe za ndani ndugu yangu.
Sasa wacha nianze. Hii ni sasa after Ruto kuingia.
Ruto kuingia amefanya nini?
Ruto kuingia. Sasa inaitwa payslip. Payslip Ya polisi Kenya mzima.
Payslip ya polisi. Na wewe ni police spokesman.
Na ndio hiyo niko nayo payslip. Pension. Tunaanza na pension. Wale wameenda wanajua, so, wameenda shule wanajua what is pension. The meaning of pension.
Pension ya polisi.
Pension ya polisi ni 2567. Hiyo ni pension. Hiyo ni pension. Sasa tuanze hesabu. Pension ya polisi ni 2567, eh? NSSF. NSSF ile hata sisi mimi tunakatwa huko. Wanakatwa 500 Kenya shillings. Cash. Hakuna kitu kingine. Hakuna, hawezi sema ati mshahara yangu ya this month ni kidogo unikate next month. Unakatwa 500 Kenya shillings.
Automatic.
Eh? Automatic. House levy. House levy. Sasa tunajengewa nyumba mpaka na polisi pia wanajengewa nyumba. Hii wanakata polisi 1500, 1200. 1200 polisi moja, hiyo ni moja tu. Na sijui tuko na wangapi. Hiyo ni polisi moja tu 1000. Total ukiongeza pension, NSSF na house levy ni 4267 Ya polisi.
Ya polisi.
Ukweli ama si ukweli? Ni ukweli juu Kennedy Songa Songa. Mimi ndiye nimesha calculate hesabu ni total ni 4267. Sawa. Salary reduction. Ruto ana deduct pesa anaenda naye, hatujui anaweka wapi. Ni 3000 Kenya shillings cash money. Unasikia? Na pale deduction zote, unasikia? Pale pesa wali pension ni 2567, alafu NSSF tuko na 500, alafu house levy we have 1200. Total hizo zote ni 4267.
Na inasemekana aliongeza kitu juzi ndugu yangu.
Kitu aliongeza juzi, alidanganya watu, aliongeza 3000 Kenya shillings. 3000 Kenya shillings, na pale juu tukiongeza zile vitu zote NSSF, pension na house levy ni 4267. Let me be serious. Juu ni time ya hesabu. Umejua hesabu ukicheza na watoto hawatapita. Let me be serious. Sasa ni 4267 na kitu aliongeza ni 3000. KRA pin bado. Anataka Ruto lazima kate hapo. Juu value added tax. Unaona hiyo ndio backbone of the government in Kenya. Value main source of government is tax. Unaona? Sasa tunachukua 4267 minus 3000.
Songa Songa, tuende pole pole. Polisi waliongezwa kitu juzi.
Kabisa.
Alafu pia unasema venye President William Ruto aliingia aliintroduce pension, yani aliintroduce deduction zingine.
Vitu mingi.
Na unasema ameongeza 3000.
Ali pension, Ali pension Pension iko hapa ya 2567, alafu tuko na NSSF, eh?
Yes. Hebu peleka watu pole pole waelewe.
NSSF we have 500 Kenya shillings, then house levy we have 1200 Kenya shillings. So total unachukua, you add 2567 plus 500 plus 1200, total Kenya shillings ni 4267. Hiyo ni payslip. Sidanganyi wa Kenya, sisomi vitu zangu, niko naye hapa. Na hata hao wanaweza kufanya utafiti wapate vile Kennedy Songa Songa spokesman nilipata. Unaona? Alafu Ruto alikuja kama pesa iko juu. Pesa yangu wakati Kennedy Songa Songa yani mimi naleta pesa mpaka president aongeze polisi pesa. But alidisappoint juu deduction yake ni mingi kuliko pesa alifanya nini? Aliongeza.
Kwa hivyo inamaanisha venye president aliingia Alikata askari pesa mingi na ameongeza pesa kidogo, ama point yako ni nini?
Yani aliongeza pesa mingi kuliko pesa ya ameongeza. Deduction yake ni mingi kuliko pesa ameongeza. Deduction yake ni mingi kuliko pesa ameongeza. Juu ana deduct total 4267.
So in short unamaanisha President William Ruto hakuongeza askari pesa.
Hakuongeza askari pesa. Bado hajaongeza.
Na hii 3K ilikuwa, hii 3000 ilikuwa ya nini?
Hii 3000 alikuwa ya kufunika macho during maandamano time. Kufunika macho. Na polisi lazima apige hesabu. Polisi ni mtu ameenda shule. Polisi kaa chini upige hesabu.
Na sasa wewe unasema jiongeza, lakini unaona polisi wanafurahia wameongeza vitu, ndugu yangu.
Mafala ni wanafurahia, mafala. Hao ni mafala.
Unasema polisi mafala ndio wanafurahia.
Hao ni mafala, polisi bachelor, polisi hajaoa. Hiyo ndio anafurahi na hiyo pesa. Kama mtu aliongeza hii deduction zote ni 4267 na ameongeza 3000. Hiyo minus. Hiyo bado wewe ndiye bado anakunyonya. Wewe unyonyi Ruto, Ruto anakunyonya. Ruto ana depend kwako.
So we kama police spokesman yapi, so kama we police spokesman yapi ya kuambia polisi wenye wanaona ni kama wameongezwa mshahara?
Mimi kama police spokesman Kenya mzima Kedi Songa Songa, nataka kumwambia polisi, wewe yani kama yeye mwenyewe, mimi mwenyewe sikatwi juu hiyo pesa ingi kwa akaunti yangu, na mimi ndiye nahurumia mapolisi wanakatwa. So what about ule polisi, eh? Ule polisi anakatwa. It means ukiona polisi anafurahia na hiyo kitu, it means ye kuna mahali anapata pesa. Na yeye bado nitachunguza sana. Na very soon nitaanika mapolisi hapa live, tujue mapolisi wangapi wanapiga sherehe na hiyo, yani wako na furaha na hii 3000 iliongezwa. Na nitaleta moja hapa kwa media one by one, tuanze kupiga na hii hesabu kutoka pension ya juu tukuje NSSF na tukuje house levy na total tutapata ni pesa ngapi? Alafu tuulize wewe kama mwana uliongezwa pesa ngapi na ulikuwa unakatwa pesa ngapi? Subtraction tunapata pesa ngapi? It means wewe ni fala. Unaona? Lazima uunderstand hesabu ndio ukuje useme umeongezwa pesa. Hata tukidecide tukichukua 4000 pesa deduction 4267 minus 3000 bado utapata kama ni 1267. Kweli ama si kweli? Hiyo ni pesa bado Ruto anadai kwa wale watu. Anadai kwa wale watu. Huyu jamaa ndiye polisi ndiye angedai Ruto hii pesa. Hata wangeongeza Ruto waseme waende draw, Ruto angeongeza 4267. Wangesema sasa hapo ni hakuna positive na hakuna negative.
So
Numbers are constant. All numbers are constant. Unaona?
Sasa Songa, tukiendelea mbele, jana tumeona polisi wako walikuwa wanalalamika, wanasema wamepewa mshahara lakini mshahara bado haijaingia, polisi wako wanawasumbua. So wewe kama police spokesman, unajua mambo mingi sana kwa hii serikali. Ndio unajua wanakupigia simu wengi sana. So una yapi ya kusema?
Hapo kuna mtu ananisumbua sana, anakula kichwa yangu na kitu nataka kumwambia, anaitwa bado ni Solomon Augustus, au si Augustus, ya, hey, Augustus ama sio Solomon, sio huyo Solomon, sio ye ya polisi sako, yeye ndiye anakula kichwa yangu kuliko kila mtu hapa kwa dunia.
Sio. Sio. Polisi wako.
Vile naweza toa huyu jamaa pale, nakula kichwa yangu mbaya sana. Juu naona polisi akilia, naona tu image ya Solomon inakuja kwa macho yangu. Polisi akilia msara ni Solomon, na Solomon ametoa kitambi. Sijawahi patana na Solomon kwa maandamano. Na yeye anakula haki si haki. Ananyonya polisi na polisi hawezi kumnyonya. Polisi yako hapa, nataka kumwambia Baba Raila Amolo Odinga, leo nakuweka ndani kama baba yangu. Hii serikali tumeshateka nyara, hii serikali tumeteka nyara, hii serikali baba tunaenda nayo. Kitu ya kwanza kutoa ni Solomon. Solomon anaenda nyumbani. Na Mbadi ni mtu naongea naye face to face. Nataka kumwambia Mbadi leo huyu kuna authority, pesa zote zinalala kwako. Tuna make sure hii kitu inaitwa polisi yako inaenda home. Polisi hawezi kuwa parasite kwa polisi mwenzake. Mwenzako jua inachoma pale, hata unamlazimisha kuingia kwa sako. We are in democracy. We are in democracy, hata polisi wako kwa democracy.
Kama unajua kwa kusema pesa zao ndugu yangu.
Kusave pesa gani? Mtu amesave around hata 5 million. Akienda kupewa loan anapewa 20,000. What is 20,000? Mtu akisave 5 million, huyo mtu akienda anafaa pewe for hata 4, hata 45 million. Alafu hii 5 million ibaki hapa. Unaona? Anafaa pewe hata 10 million, anafaa pewe 20 million, 3 million. Then 25, 20, 3 million, 2 million inabaki. Ikishindikana kulipa wanakata hiyo pesa. Hata sisi tunafanya sako hapa nje. Hata hii sako ya hata ya polisi unaweza piga ni hesabu. Unaona?
Polisi inachukua according to limit yako. Lakini hapo polisi, bwana, mtu amesave 5 million, kusema tu kweli.
Polisi hapo.
Polisi ako mbele ya Mungu. Na huyu mtu kama bibi yake amezaa akosi, anasema acha niende kwa ile sacco wanipee loan. Unaona? 5 million unaona umesave pale. Alafu mtu anakuja anasema ati anataka, ati anakupea 20 million. Hata I'm sorry, anakupea 20,000. What is 20,000? Na ulisave nini? Ulisave 5 million. It means mtu ana benefit hapa na nitaanza kuchunguza vizuri huyu jamaa one by one. Mimi pia ni DCI kivyangu. Kesho ni DCI.
Kuna intelligence iko juu.
Na mimi siongei tu, mimi naropoka kama wengine. Mimi nikikuja nakuja na vitu real. Hesabu tumechapa hapa real. Huyu Solomon nitanamwambia wewe kijana. Na sio polisi yako.
CEO pa polisi
Unakumbuka huyu polisi, huyu commissioner. Nani alikuwa anaitwa nani? Huyu alifukuzwa juzi.
IG Koome.
IG Koome, nilimwambia IG Koome, ulale katikati na ulale kando. Saa hii IG Koome unajua anaendanga nyumbani hivi. Hata ndio nilikuwa naambia hakuna mtu anataka kuua baba. Tungekuwa nataka kuua huyu jamaa angezaa uawa. Leo hii hawana security.
Kwa hivyo unamaanisha alinyang'anywa Subaru zote.
Alinyang'anywa Subaru zote. Hata bwana hii dunia malipo ni hapa hapa. Alikuwa anakula pesa ya mapolisi, leo hii polisi ako na pesa. Nataka kumwambia Ruto hata huyu jamaa asipewe service. Juu aliresign. Aliresign, asipewe hata service. Anyang'anywe kila kitu kwa raia.
Mbona unachukia IG Koome ndugu yangu?
Ndiye kulingana na kazi alifanyia wa Kenya, kazi mbaya. Mtu akifanya kazi mzuri tunakukongratulate. Hata kwa polisi kwa nani, hata kwa pastor tunasema umefanya kazi mzuri. Lakini ukifanya kazi mbaya tunasema umefanya kazi mbaya. IG Koome alifanya kazi mbaya. We. IG Koome alifanya kazi mbaya. Alifanya kazi mbaya. Na bado nataka kumwambia hata hii hesabu napiga hapa ni ya IG Koome. Hesabu moja inakuja na negative. Always hesabu inakuja na negative, ni hesabu iwezi make constant.
So tukimalizia na afya kuambia polisi, chukua second 10.
Namwambia polisi hivi, kwa hii umbrella ya Kili Songa Songa bado wapige simu juu namba iko pale, wapige simu.
Kwa hiyo doketi yako.
Kwa hii docket ya Kili Songa Songa. Na mimi hata ulize polisi, mimi sitakangi pesa. Sitakangi hata watu mangi. Na mimi niko hivi kila siku. Na sinoni na sikondi, constant ni hivi tu. Na sitaki kunona, sitaki kukonda, watu wateseka, okay, Songa anateseka no. Unaona? Hata ukiangalia niko sawa na polisi very soon. Very soon. Kuna wengine naenda kushika hapa naleta kwa media. Au ni parasite. Nitaleta wengine hapa na utaona. Nitaleta wengine hapa. Wengine wanasema hata nitapigwa, hakuna no bwana. Walisema mara ngapi nitasikwa? Sasa niko na how many months kama mimi ni police spokesman. Umeshasikia mwingine?
Na sasa yule karibisha new IG.
Very hiyo siku utaniona kando yake. Hiyo IG anakuja na sitaki hata kutaja jina yake juu niko na clue. Nimeshajua niko na watu wangapi. Hata nimeshajua wawili. Wawili. Ni mama na baba. Anaingia. Walikuwa wangapi? Tumesaka agua tatu nyumbani. Tumebaki na ngapi? Mama na baba. Na hiyo ni breaking news, siwezi toa leo. Na mtu anakuja atakooperate na polisi. Vizuri sana. Na kitu mzuri sana. Baba ameingia kwa serikali. Watakula na hata polisi watatoa kitabu.
Ah, shukrani sana.
Asante.
Kata, kata.